Hana na Penina. Nyakati za Waamuzi aliishi mwanamume mmoja aliyeitwa Elikana. Elikana alikuwa na wake wawili, Hana na Penina. Penina alikuwa na watoto wengi, lakini Hana hakuwa na watoto. Penina alimcheka sana Hana na kumdharau kwa sababu hakuwa na watoto. Familia ya Elikana walikuwa na taratibu za kwenda kusali au kuomba kila mwaka huko Shilo. Kila mwaka Elikana alimpa sadaka Hana mara mbili ya sadaka ya Penina kwa sababu alimpenda sana Hana na alikuwa akimfariji sana, hasa kwa sababu ya shida yake ya kukosa watoto. Mwaka mmoja Hana baada ya kumaliza kula chakula cha jioni na familia yake, aliamua kwenda kuomba kwa uchungu mwingi baada ya kuwa amechoka na kulia kwa sababu ya kusimangwa na kudharauliwa na aliyekuwa mke wa mume wake Penina. Hana aliingia hekaluni na kuomba kwa uchungu mwingi kiasi kwamba hakuna neno lake liliweza kusikika. Naye kuhani wa kule Shilo aliyeitwa Eli alimuona Hana akiomba. Alizani ya kuwa ni mwanamke aliyelewa kwa mvinyo, naye anakuja kufanya makufuru ndani ya hekalu. Hivyo kuhani Eli alimtazama Hana na kumuuliza kwamba ni kwa nini anakuwa mwanamke mwenye kulewa kiasi cha kushindwa kuheshimu hekalu. Hana alitulia na kumjibu kuhani Eli ya kwamba yeye hakuwa mwanamke mlevi, bali aliumimina moyo wake kwa Bwana, naye aliomba kwa bidii ili Mungu asikie ombi lake na kumjalia mtoto. Kuhani Eli baada ya kusikia hivyo alimbariki Hana na kumwambia ombi lake limejibiwa. Hana aliweka nadhiri kwa Mungu ya kwamba akimpata mtoto atamtoa sadaka awe mali ya Bwana. Baadaye Mungu alimbariki Hana na kumjalia mtoto wa kiume, naye alimuita Samueli, na mtoto huyo alimfurahia sana. Hana alimtukuza Mungu kwa kujibu maombi yake. Hana alipata furaha kubwa ya ajabu na kumwimbia Mungu utenzi wa sifa. Baadaye Hana alimchukua mwanaye na kumpeleka kwa kuhani Eli, huko ndiko alikolelewa. Mtoto yule aliyeitwa Samueli alikuwa vyema, naye alimtumikia Mungu. Na Hana alibarikiwa pia na watoto wengi. Baada ya baraka zake, Hana alikuwa mwenye furaha na wala hakuwa na uchungu wala hakuwa na kisasi kwa Penina. Hadithi hii basi inatufundisha ya kuwa nyakati zingine inatupasa kujua au kutambua ya kwamba wale wanaotucheka au wanaotuumiza ndio wanaotutia moyo wa kufanya zaidi au kuomba kwa bidii au kufanya kazi kwa bidii au kufanya jambo fulani kwa bidii zaidi kuliko wale wanaotufariji. Mungu atubariki sana na kutulinda. Amen.